Yeah. Tuko na washikaji zetu hapa Gifted tayari wameshadondoka in the building.
Ndio.
Inabidi tupige nao story hapa. Na tangu imetoka, unajua tangu wamekuwa pamoja, wanafanya music, wameachia EP, hatujapata nafasi ya kupiga nao story.
Yes sir.
Sasa wanetu kama kawa.
Kama kawa.
Bwana kama kawaida.
Kama hujapata nafasi ya kuwafahamu wana Gifted ni mwanetu Tima Boy, alafu pia Nillan, ndio?
Yeah.
Nilan
Yeah.
Yes sir.
Fati.
Nilan.
Yeah. Mishe vipi?
Eh bwana kama kawa.
Yeah.
Yeah boy.
Mna feel vipi kama Gifted kwa mara ya kwanza hapa exclusive interview?
Ni good vibe, yani hapa ni tuko kwenye vibe moja kubwa sana yani, and we feel grateful, tunafurahi kuwepo hapa kwa sababu ni it's like dream come true, yani sisi kama Gifted kuwa pamoja mpaka hapa.
Okay.
Yes.
Nice. Kwanza kabisa tukianzia kwenye ile EP ile iliyotoka Love and Lies, au sio eh?
Yeah.
Mpaka sasa hivi ni project ya kwanza kabisa, imeshaleta mafanikio gani? Yaani mpaka sasa hivi imefanikiwa kwa kiasi gani?
Kwanza kwa sababu sisi ni wapya kwenye game. Alafu then muunganiko wa wasanii wawili nadhani kusini hapa tunaweza tukawa wa kwanza.
Okay.
So imeleta mafanikio kidogo, yani kadhaa, kwamba tumepata kwa jina kwanza, pili ni kama watu wameweka attention kwetu, yani kidogo attention tumeipata, yani zaidi ya tulivyotegemea sisi.
Ah, okay.
Yeah.
Watu walivyosikiza wakaona man, washikaji wako serious.
Na yeah.
Na hata mimi pia nilivyosikiza nikasema wanetu hawa wako serious. Sasa mara ya kwanza ulikuwa una track yako mwenyewe, ndio, kabla hata ya kuform kundi.
Yeah. Yeah.
Wakati unatangaza kuachia hizo project na nini, ghafla tukaona bana Tima Boy pamoja na mwanetu hapa
Ni Run Fati.
Hata slow haijaenda.
Nilan, yeah, wanaenda kama Gifted. Ilikuwaje ghafla ghafla tu?
Yaani hata video hawakuachia. Yaani ile slow imeachiwa, tunasubiri video tunasikia bwana huyu jamaa yuko Gifted sasa hizi.
Yeah.
Yeah.
Yeah, unajua ni kitu kimoja. Ni vile ambavyo tunaondoka na zile vibe ambazo wanazitaka watu. Yaani vile tu from nowhere tumekutana, vibe limeshiba, vibe limenenepa, unasahau kila kitu. Unaanza kufocus na vile vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu vinasogea. Kwa hiyo tulivyoona tu kwamba hivi vitu vitasogea kwa umoja wetu, kwa hiyo hatukupoteza muda. Kila kitu tukafresh.
Na basically slow ilikuwa nilikuwa najipeleka mwenyewe.
Yeah.
So huyo ni mshikaji wangu long time.
Okay.
Yes.
Yeah, tulimeet sehemu akanambia my G, hebu tufanye kazi, tuko kwenye vibe fulani. Akanambia ili vibe lisishie hapa, kwa sababu tukishakutana watu wa hip hop pale pale tunapimana uwezo kwanza kidogo.
Okay.
Kwa katika kupimana uwezo ikaonekana kuna kitu tumekipata.
Yeah.
So akanambia okay, mimi kuna studio niko nayo fresh sana na connection nao vizuri. Niko chini ya Big Soka, kama unaona uko poa tuondoke. Nikamwambia ya tuondoke. Tukaondoka pale, tumeingia studio, then tukaanza kufanya kitu. Tunafanya kitu, bahati nzuri kulikuwa kuna big man in Malengo Universe, Eric from Malengo Universe.
Yeah.
Alikuwepo pale. Kampa hai, kanipima, kanichora, akasema ah, okay, waache wafanye. Alikuwa hajajua moto, yeah, alikuwa hajajua the heat inside me.
Ah, okay. Yeah.
So tukaanza kufanya kazi pale, tumepiga ile kazi, aliondoka akarudi akasema ah, hebu rudisha kwanza hapo producer. Producer akarudisha, akasikiza mara kwanza ya pili akatoka akasema hii ngoma msitoe hela, msifanye nini, fanyeni ishe. Naenda kuangalia mpira, ilikuwa ni ile siku Simba imepigwa 5-0. Naikumbuka ni memory.
Yeah. Novemba ile, Novemba 5.
5-0, yeah. So yeye anapoenda kuangalia mpira, sisi tulikuwa tunamaliza ile kazi. Tukamaliza ile kazi, akarudi akaisikiliza. Akasema hiki kichwa kilikuwa wapi hiki?
Okay.
Yeah, something like that. So yeah.
Ah, hiyo ni mwanzo pia wa kufika hapo kwenye music management ya Malengo Universe.
Yeah, ilikuwa ndo first move yani.
Ah.
Yaani kimsingi picha lilianza hapo. Ndio Gifted ilipoanzia na sikutegemea kwa sababu sio kitu ambacho tuliplani.
Ah, okay. Sawa bana.
Kwa ni kitu tu ambacho tulikutana tu vibe kama alivyosema wana hip hop, tukikutana one time moja ana play beat, oh kuna kazi nilifanya, oh unaweza kupita huko, tukapita tukaonyeshana ubavu.
Yeah.
Oh tunawezana fresh, tuanze tumezani.
Okay.
Hivi Katine, Jamii King, labda tujue ngoma hiyo ambayo ikawapa nafasi, tuseme ngoma ambayo ikawaunganisha ni ipi?
So, yeah.
Hiyo ni mtaa wanajua mimi ni gangster. Inaitwa Gangster, ipo kwenye EP, ndo ngoma yetu ya kwanza inaitwa Wanajua, ipo kwenye EP.
Wanajua.
Yeah.
Yes.
Okay. Na experience vipi? Unajua baada ya kuanza kufanya kazi kama kundi sasa eh? Inawezekana kuna vitu vipya mna experience sasa hivi kama kufanya kazi, maybe mnatengeneza track inabidi mkae pamoja muandike, au kila mtu anaandika sehemu yake alafu mnakuja.
Lolote huwa linatokea kwa sababu inaweza ikapigwa beat, Na vibe kwa sasa naweza nikachora mistari nikamwambia tu mwanangu mimi nimefiti humu.
Yeah. Yeah.
Akawa hana vibe, au ni gay beat, naenda nalo maskani kesho nitarudi. Lakini mara nyingi huwa tunapata vibe pamoja. Kwa hiyo tunaweza tukawa tu tumepewa beat tukaandika, dundo likaiva muda huo huo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna ugumu wote yani.
Hakuna ugumu wowote.
Yaani ubaya tu hatuna, yani sisi hatuna ubaya kati yetu si wawili. Yeah, tunapoa mezani, tunataka kitu kizuri.
Yeah.
Tunataka kitu kizuri na tunapotaka kitu kizuri maana yake tunatoa ile vinyongo kati yetu, au kama kuna yoyote chochote kati yetu tunatoa, tunaweka karatasi na peni mezani.
Okay.
Yeah. We focus.
Hivi utaratibu wa kuja kujiintroduce na EP, hiyo idea ilikuja vipi yani? Nimeona pia kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanapokuja kujiintroduce maybe kama kundi jipya ama kama msanii mpya lazima unakuja na EP. Ile ina faida gani ama target zinakuwa ni zipi?
Kwa mimi upande wangu nachokiona kwamba ili for the first time uwezo wako watu wauone, wa experience uwezo wako, lazima uwe na kitu zaidi ya kimoja. Release kitu zaidi ya kimoja ili watu wasikie hiki, wasikie hiki, wasikie hiki, afu wajue wanakuweka sehemu gani.
Yeah.
Unaweza ukaotea nyimbo moja labda ikawa ni ngoma yako ya kwanza, au katika ngoma ulizofanya studio 3 4, ukaweka wewe the best, ukaiachia watu wakasikia, afu wakasema huu mkali, afu ukaja kuachia nyingine kawaida, kumbe leo uliotea.
Okay.
So tunaweka EP ili kuonyesha kwamba how best we are, yani jinsi gani sisi tuna uwezo.
Uwezo uko vipi?
Yeah.
Okay. Kwamba sound tofauti tofauti pia zinakuwepo humo ndani na nini.
Yeah, sound tofauti.
Yes.
Nice. Nimependa pia kuna sound mpaka ya mapiano mle, si ndio? Yeah.
Ni kitu mojawapo ambacho kilinifurahisha sana kwa sababu kwanza mimi sijaifikiria kufanya mapiano.
Yeah. Yeah.
Sijawahi katika maisha yangu, lakini
Wazo lilikuja vipi yani mkasema tupige na mapiano?
hilo wazo kwanza ni kichekesho sana. And of course yani mimi katika ile EP kuna ngoma moja tu nikiiangalia tu kabla sijaiplay lazima nicheke kwanza.
Okay. Live.
Ehe, lakini siku hiyo tulifika tu studio, vibe zile za studio, tumemkuta producer kagonga beat, mapiano. Tumeanza kuruka nayo tu. Ile kutesti testi kuingiza ingiza visauti.
Yeah.
Oh, avani, oh, mic ipo wazi. Mnachelewa wapi? Mimi sina muda.
Mnaweza mkafanya kitu ba.
Tunaweza mkafanya kitu. Kwa hiyo tulifanya tu kama kitu ambacho hatukufocus
Yeah.
Yeah.
nacho sana, lakini tulifanya tu kama vibe.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ikaja tu. Kwa hiyo ilivyokuja basi tukablaze tu tuondoke tufanyaje.
Okay. Noma sana. Na ile ina vibe pia,
Riski Mantasha.
Hapo unajua amapiano, amkuhisi labda kama mapiano ni kama muziki fulani marapa ambao kipindi hiki tunasikia kwamba marapa wengi wamekimbia kwenye mapiano, kwamba ninyi tutaweka kwenye kundi marapa walioingia kwenye mapiano, kwamba hip hop hailipi.
ngoma ina vibe sana. Yeah.
I know.
Usianze mzee.
Yani ambacho nashindwa kuelewa ni kitu kimoja kwamba yani ukitaka ufit, kwa sababu hip hop siku zote ni freestyle. Sisi tunajitesti kwenye freestyle mpaka gospel, sometime inapigwa gospel, tuna rap kumwimbia Mungu. Yani
Live.
Amen.
ili mradi tu fit ourselves. So ilipigwa piano, tulikuwa mimi na huyu jamaa tumepoa, tuna vibe, tuko fresh, open mind. Ikawa inapigwa ile piano, then kila mtu ana freestyle kivyake. Ana freestyle kivyake, tukasema okay, anza wewe.
Okay. Yeah.
Anapiga, anza, mimi napiga. So ile vibe kwamba sisi tunaweza kufanya kitu chochote ndio itupelekea sisi kufanya ile piano.
Oh yeah.
Yeah. Na ubaya na uzuri wa ile piano ni kwamba sisi tulifanya tukaimaliza, tulikuwa tunasikiza tunafurahi, lakini anapokuja mtu mwingine, labda maybe ameingia mtu mwingine anataka kufanya kazi, anaposikia ile piano anasema amefanya kina
Nice.
Piano kali sana hii.
nani? Mbona ile piano kali? Yaani hiyo ndio ikatufanya okay, hii iende.
Yeah. Nice.
Lakini pia kama watakuwa wametupoteza waliosikiliza. Lazima tuliseme kwa
Unajua kizuri kila mtu unajua kuna sound tofauti tofauti pale.
sababu sisi ile tuliweka tu kama yani ni kama bonus fulani kwamba tufanye tu tunajisikiliza kwenye vibe hiyo.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini sasa kila anayekuja anasema ili piano vipi wanangu, mbona linaenda nani huyu? Oh, Atima boy Nilan. Oh, mbona ili piano limeshiba? Na bro Eriki mwenyewe akasupport.
Yeah.
Akasema wanangu ili mimi naliweka, mimi nikapinga kidogo.
Noma sana, yeah.
Nikasema hapana bwana. Sisi ni watu wa hip hop. Inakuwaje mapiano?
Yeah.
Mwe na amani vijana wangu.
Noma sana. Kizuri kila mtu anachagua ngoma yake favorite. Mimi kuna dude fulani hivi nimelielewa pia linaitwa Ngaba eh?
Yeah, nga.
Yes, Ngaba.
Ngaba eh. Dude langu fulani hivi pia nimelisikiliza kama mara mbili mara tatu hivi. Kwenye EP pia hakuna msanii wa rap ambaye imemshirikisha eh? Ni wasanii tu wengine wamepiga chorus na nini.
Yes.
Yeah.
Kuna plani zozote za kuwashirikisha? Maybe kuna msanii ambaye kwa home pia mnamkubali, mna appreciate kile ambacho anakifanya msanii wa rap na nini. Kuna hizo plan za kumweka kwenye ngoma zenu?
Yes, ipo sana kwa sababu tunachoamini ni kwamba Makambako tunainuana ujue.
Yeah.
Yani haitaki tuweke matabaka kabisa, sio muda wa kuweka matabaka.
Yeah.
Naamini hivyo kwa sababu kama Gifted sisi tuko open tu.
Okay.
Yeyote mwenye uwezo atafiti vizuri, atakuwa vizuri kwenye track ambazo tunaendelea kuzifanya. Sisi tuko open, tuna ndio maana wameingia hawa jamaa wa chorus, hatumbagui, akifanya kitu kizuri au akaa kwenye chorus umefiti, hebu acha iende.
Yeah.
Si wajua juzi kati tu kama mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita nilikuwa naongea na TGWAN. Tumepigiana simu, tumezungumza, akasema oh wanangu naona vitu gifted nini na nini, nikamwambia fresh.
Live.
Akasema basi tuendelee kufanya kazi wanangu, tusiweke makundi. Na ni mshikaji ambaye of course ana support sana.
Okay.
Hilo tuliweke wazi tu, ana support sana. Kwa hiyo sisi hatukuwa na ule muda wa kwamba blaza sisi tuko gifted, unajua bwana sisi sijui nini, no. Kwa hiyo tukipata muda wowote, rappers wazuri, watu wenye kupiga chorus kali wakaribie tu.
Yeah, unajua kipande hiki pia nilichogundua ni kwamba wanetu wanaofanya rap ni sehemu fulani hivi naweza nikasema ni rap city. Si ndio bwana? Yaani wakali wa kurap wako wengi kibao. Hayo unahisi hizo matabaka zipo ama ni aje ni aje? Sehemu ambayo kuna wakali wengi sana wa kurap lazima kuna kuwa na utofauti, kuna kuwa na matabaka na vitu kama hivyo.
Ups and downs ziko nyingi.
Ndio tunajua pia ile lifestyle ya hip hop kuna watu ile kujiaminia kwamba mimi am the best na nini, ndio vitu ambavyo vinaleta matabaka.
Ndio. Iko wazi.
Wewe unaamini kina happen pia hicho kitu hapa?
Yeah. Yeah, hicho kitu kina happen sana kwa sababu kwanza siku realize kama itakuwa hivyo kabla sijaingia kwenye industry ya mziki rasmi.
Yeah.
Nilizani everything itakuwa fair kwamba okay, nafanya mtu akisikia atasema okay my G, let's go.
Yeah.
Lakini let's go my G hamna, yani hamna ile let's go. Haipo. Yani kama unafanya kila mtu anakusikilizia, yani anakusikilizia then anasubiri udondoke, anasubiri uwe chini, anatafutia udhaifu, umeona?
Okay. Anatafutia udhaifu.
Kwa hiyo ile issue ipo, japo sisi hatuishi nayo hiyo, ila kuna watu tushaiona. Yani they never support, yani hawajawahi kusupport na hawawezi kusupport kwa tunavyoona.
Yes,
Okay.
Na
lakini naomba nitie neno hapo.
Yeah.
Unajua tumeanza, kwa mfano mimi nimeanza zile cypher toka namba 1 ile.
yeah.
Umeona? Kuna vitu fulani nilikuwa naviona kwamba tunafanya kazi, kwa sababu TGWAN ni bwana ana akili sana.
Yeah.
Nilimkubali sana. Yaani kutoka zile cypher zinaanza nilimkubali sana, nikasema kweli hapo kuna kitu, kwa sababu tulifanya cypher namba 1 wakaipokea watu. TGWAN akasema hapana, haitakiwi waipokee hivi vikizembe. Kuna namna tunaweza tukafanya. Namna gani bro? Akasema sasa sikiliza, nyie si hip hop, si mnajikubali, si mnajiamini?
Yeah.
Tukasema fresh. Akasema sasa cha kufanya ni kitu kimoja. Mwanzoni hakukuwa na challenge yoyote. Kama una uwezo wa kuchana, beat liko, studio ipo, fanya kazi. Tukaona okay, twende tukafanya. Ya pili akasema wale wote tulioshiriki, akaweka challenge. Oh wanangu, sasa ni battle hapo, mtu mbili, mtu mbili, mtu mbili, atakayeshindwa anatoka kwenye mwendelezo wa cypher.
Okay.
Watu wakashtuka kwanza, kuna baadhi ya watu waliescape ule mchongo.
Hapo ulikuwa unachagua kwamba mtu mimi nadili na huyu ama unachaguliwa mpinzani?
Kwamba hapana, unachaguliwa tu kwamba Flowkiller kana Tima Boy.
Okay. Yeah.
Oh, fulani kana huyu, fulani kana huyu. Kwa hiyo kile kitu kila mtu kikamshtua kidogo, lakini japokuwa wapo ambao walibisha, tukaishi katikati. Kila mmoja akaona kwamba kweli. Akachaguliwa mmoja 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 mmoja, ikaonekana tumefanya watu wachache ile cypher namba 2. Kwamba kuna baadhi ya watu walitolewa. Kwa hiyo wale watu waliotolewa bado waliendelea kutengeneza hasira.
Okay.
Na watu tuliopo tukagundua kwamba okay, kumbe mchongo upo serious.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini kwenye haya mambo ya kupingana pingana, kuwekeana jealousy tofauti tofauti, sijui nini, hayo tuyatoe.
Okay.
Tuenzetu kwenye beat, tuenzetu kwenye mistari. Beat litaongea. Kwa hiyo hizi tofauti ambazo tunawekeana sio nzuri. Kwa sababu toka cypher namba 1 mpaka cypher ambayo tumefikia sasa hivi tunaziona zina maendeleo makubwa. Ni kwa sababu vile tunawekeana challenge na tunawekeana wivu wa kiusanii, ule wivu wa mistari, wivu wa nini, kwamba okay, alinidondosha cypher namba 2, cypher namba 3 nitamkalisha.
Yeah.
Umeona?
Okay, yeah.
Kwa hiyo ni vitu vizuri pia. Kwa hiyo hata mwanangu Nillan hapo ukiona mtu anasema oh afati mwanangu sijui nini na nini jealousy, ongeza tu mautundu.
Uongeze hasira.
Atakubali.
Hivi mimi nikaa najua,
Mtakutana atakupa 5.
Atakupa 5.
mimi nikaa nahisi labda maybe kukiwa na vitu kama hivi, kuna impact fulani ambayo ni positive inaweza ikawepo, au unahisi wewe ni negative vitu ambavyo vina happen kama hivi, au sio?
Lakini hiyo ni kwa mmoja mmoja. Unajua kama mimi mtu akisema oh Tima Boy ngoja nimsikilizie afanye kitu fulani, mimi unajua kile kitu sikipendi sijui na nini.
Yeah.
Ile ni roho ya mtu. Unajua mimi mtu akishanikalisha kwenye mistari simchukii moja kwa moja.
Okay.
Simchukii binafsi hata tukionana fresh, lakini pia najipanga tu round nyingine.
Kwamba atazunguka kwenye mzunguko kwa sababu tupo Makambako, hii studio ndo hizi hizi.
Live.
Mwisho wa siku tutakuwa na kitu tutakalishana.
So kumbe huwa inatokea.
Ulishawahi kukalishwa?
Kukalishwa?
Ulishawahi kukalishwa?
Inatokea.
Nani ambaye ulishawahi? Labda Shiva tuambie huyu kama ilishatokea, nani aliwahi kuchuana naye akamkalisha?
Baada ya kufanyika ile cypher ya kwanza ile. Huyo mtu ambaye ulimkalisha ni
Patamu hapo.
Hapo patamu.
nani?
Yaani iko wazi ni kwamba ni vile tu ambavyo mimi nafikiria.
Okay.
Sijamshirikisha huyo mtu aliyenikalisha, lakini kwenye akili yangu huwa na, kwa sababu sisi wana hip hop huwa tunasoma mistari ya mtu yani kichwani unaisikiliza unasema kabisa kweli mimi niliongea chini ya kiwango au mistari yangu ipo chini ya kiwango. Huyu jamaa mbona ametumia hesabu nyingi sana? Unajua watu wa hip hop tuna mahesabu kwenye kuchana. Unasema mshikaji ana hesabu ngumu huyu.
Alive.
Ukikutana naye tano nyingi huwa mwanangu ulitisha. Lakini kimsingi unajua kabisa alinikalisha. Umeona japo
Unaweza ukakataa yani
siwezi nikamtaja.
Tena kwenye cypher
Siwezi.
Yeah.
hii ya nne ambayo ndo iko on trending kabisa. Aya, Tima amekataa.
Yes.
Nillan,
Kwamba
kuna mtu wote amekukalisha kwenye cypher hii ya sasa hivi?
ai lakini tuachane na mimi kusema, lakini umesikia nani aliyemkalisha mle?
Hamna.
Eh?
Ai.
Kuna wana pia wapo.
Imekuwa ngumu sana.
Yaani tukiachana mimi kuisemea kwamba mimi labda kuna mtu labda verse zangu tulienda sawa, no. Yaani nyie mliosikia sema nani aliyenikalisha mle ndani. I'm the best man. Yaani mimi najiona, yani najiona mwenyewe, yani kuna mtu pale labda ambaye naweza nikasema huyu kidogo nitaka niendelee sawa, lakini naye kuna muda nikamwacha nyuma kidogo.
Yeah.
Unaelewa?
Unajua bwana Nillan,
Yaani
Nani tena huyo?
Mi.
ila madhani ujue, ila madhani.
mimi nasema kweli.
Kwa hiyo ngoja, kwa hiyo kuna namna fulani lazima tusemee kwamba kuna kitu unakuwa nacho moyoni. Lakini pia kwa sababu tu tumeumbwa kujikubali, na of course kitu cha kwanza kama binadamu lazima ujikubali.
Yeah.
Okay.
Ukijikataa wewe nani akukubali?
Nilani huyo.
Yeah.
Nillan amejikubali kwa nafasi yake na Mungu fundi. Mungu hajawahi kutuweka tuwe sehemu moja.
Sure.
Nillan, Tima Boy ni watu wawili tofauti.
Yeah.
Ukisikiliza verse, ukisikiliza sauti zetu ni vitu viwili.
Of course.
Kwa hiyo mimi najikubali kwenye nafasi.
Yaani ambacho
Ukiona mimi naanza kumfuata Nillan, ujue kweli mimi nimekubali mimi ni dhaifu. Kwa hiyo kama Nillan,
what I'm trying to say is, yani ambacho mimi nilikuwa na focus to say is, yani siwezi kuweka ligi na, yani katika ile cypher, hata tuseme kwenye ile cypher. Yani siwezi nikasema naweka ina trend sasa hivi.
Hii ina trend sasa hivi.
Tuachane na zingine, ina trend sasa hivi.
Ya nne.
Siwezi nikasema napingana na Martin na Tima Boy kwa sababu huyu ndio mtu ambaye yani anajua siri yangu yani mimi ile siri yangu ya kurap ile huyu anaijua, na mimi siri yake ya kurap anaijua.
Anajua.
So kwenye ile cypher huyu mtoe.
yes.
Yes, umeelewa?
Tima Boy.
Mtoe kwa sababu kodi zangu anazo, mimi kodi zake ninazo.
Yes.
Tunakesha studio. Huyo mtoe.
Hilo tuliweke hivyo.
Yaani hiyo iko wazi. Ulikuwa hujaelewa.
Kumbe utata ulianza kwa sababu mle ndani Tima Boy yupo afu na yeye yupo.
Yeah.
Na kwa nini Nillan aseme yeye mle ndani hakuna ambaye?
Yeah, sure.
Kwa hiyo Tima Boy ndo
Yaani nilichokuwa nataka niseme mimi kwamba tumtoe huyu. Yaani
Yeah.
Labda mtafutie watu wengine.
huyu yani sisi ndio the best, yani sisi tumechuana, si mapacha.
Aha.
Yani kwa hiyo tutoe sisi mapacha. Yani nikisema mimi kwamba hamna aliyenikalisha, maana yake inamaanisha kati yetu sisi wawili yani hamna aliyetukalisha. Yani sijui umeelewa.
Ipo wazi.
Okay.
Yeah.
Naona mdogo wangu ameamua kumaliza kwa kusema hivyo. Mimi
Yeah.
Mimi
nafikiri likae hivyo tu.
Yaani mimi siongelei Nillan, naongelea Gifted.
nadhani
Yaani kwamba sisi Gifted au mimi Gifted, kwa sababu nikisema mimi Gifted I mean two in one.
Gifted.
Yaani mimi Gifted sioni mle, yani labda naweza nikamsema labda
ne.
Alowakalisha.
kuna kijana mmoja kabla sijaanza, kabla sijaingia mimi, siwezi kumtaja jina, alikuwa yeye alienda vizuri, alienda vizuri, akaja karibu mwishoni, nikampokea.
Friday.
No, it's not Friday.
Ah, okay.
Sorry.
It's not Friday.
Jamani. Walimweka wa nini?
Sikia, mi napenda, unajua rap always real, white is white. Nani Togama Chanika huwa anachukua hizi neno.
Yeah.
White is white, black is black.
Black is black.
Kama nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe.
Yeah.
Hawanaga mpindisho.
Sasa mwakani.
Sema sio saizi, ila nimesema na wish.
Hiyo ya tano itakuwa ya moto sana hiyo.
Yeah.
Yaani huko Togama Chanika popote alipo ajue kwamba watu wameshaanza kuishi kuipata ile ya tano ili tujue tunaendaje. Maana hii ya nne kama imeshindwa kuleta maamuzi sahihi.
Na nikwambie tu in case kwa watu ambao maybe hawaisikilizi vizuri ile cypher, of course wamefuatana kwenye upande wa kurap wale wasanii waliokuwa mule ndani.
Okay.
Yeah.
Ameanza Nillan, akaja Tima Boy. Na hata ukiwasikiliza hawa sound sawa hata kidogo.
Yeah.
Wana sound tofauti.
Okay.
Kabisa.
Unaelewa, ni mpaka wao wakwambie ni wako group moja Gifted, lakini hivi hivi yani utajua ni kila mtu anajitegemea peke yake.
Yeah.
Yeah.
Yani kama walivyo wasanii wa rap walivyokuwa kwenye ile cypher, utahisi tu huyu I mean, Nilan alotoka ni msanii mwingine.
Okay.
Huyu ambaye ameingia sasa hivi Tima Boy ni msanii mwingine, lakini ni kundi hilo moja.
Ni msanii mwingine.
Ah, okay.
So yes,
Na hiyo tofauti ndio tulioipenda.
Ah, nice.
huo ni utofauti wao, huwezi kuwa
Utofauti wetu.
Okay.
compare.
Nice.
Tukiachana pia na Cypher hao ndugu zetu hawa Gifted. Alafu jua leo mimi nilitegemea mtakuja na big man wenu I say. Imekuwaje?
I say yani in short ni kwamba tuliongea naye pia jana vizuri, lakini leo ni siku yake ya kazi. Hizi ni siku zake za kazi. Yuko weekend, kwa mfano Ijumaa kuanzia saa 5, then ndo anafanya trip kutoka Njombe kuja huku, na weekend Jumamosi na Jumapili. Ila hizi siku zote za katikati zilikuwa ni za yeah, lakini katoa brace up zote, yeah, something like that.
Ni za kazi.
Ah, okay.
Malengo ina historia kuwa na ina maana hivi kwa pale kundi la kwanza ndo kundi lenu nyinyi.
Yeah.
Au back in days kulishakuwa na kundi?
Yeah. Hapana.
I know.
Mlipofika pale date lazima mlizikuta, si ndio?
Tulizikuta.
Details.
Unajua sehemu yote ukifika unaambia bwana mnatisha.
Wasanii waliopita au?
Lazima utakuta bwana kuna wasanii 10 walikuwepo hapa, wametisha hivi.
Ah.
Hivi mko nyinyi tu kundi Gifted peke yenu au kuna wasanii wengine pia ambao wapo pale Malengo?
Alafu
Hapana. Ili nalisemea hapana kwa sababu Blaza alitengeneza tu studio akaweka wasanii ambao wanakuwa kama rebo. Tuseme ni rebo, sio kama. Kwa kuna msanii alikuwepo rebo, sijui ni wasanii, sijaelewa vizuri hapo. Lakini walikuwepo pale.
Ah, okay.
Ina maana sisi tulivyofika au mimi nilivyofika nilikuta mwendelezo ule ule, lakini kuna tofauti tu kidogo. That's why nikamwona dogo, kwa nini tusifike pale tukaendeleza kitu fulani, kwa sababu pale kuna tofauti fulani zilikuwepo, yani sintofahamu fulani hivi, lakini easy. Kwa hiyo nilipofika pale nilikuta utaratibu kidogo umefifia. Kwa hiyo siku sita kumshtua dogo, tufanye kitu pale, tuendeleze kitu fulani pale.
Mko lebo. Yaani mko sign kabisa, mna mikataba, mna management hapo Malengo.
yeah, we
Yes.
Au ndo ile of course kuna msanii ashawahi kuja hapa na manager wake alikuwepo.
under
So manager, yani ni yeye alituambia huyu sio manager, ni mshikaji tu ambaye ana support harakati.
Na support.
yeah.
Kwa hiyo Malengo ni mtu tu ambaye au ni watu ambao wana support harakati au ni management kabisa. Yani tunavyosema namtaka Nilan au Tima au Gifted kwenye show, inabidi kwanza upite kwa management ukubaliane naye afu ndo mje kwenye show.
Yani we under Malengo Universe, yani tuko chini ya Malengo Universe na Eliki is our manager. So we under management.
Na muita
Kabisa.
Yani na kila kitu. Na makaratasi kama haya yalikuwa meupe hivi hivi, tukasaini pale.
Wamesign kabisa. Okay.
Noma sana. Unajua wasanii wa rap mara nyingi sana mimi waga nafuatilia, naona hata hizi misunderstanding au beef zinaanzaga sio kwao wenyewe. Yaani wanaanza sisi mashabiki kwanza tunaanza kufanya comparison kwamba Gifted ni wakali kuliko sijui mtu fulani, umeona eh?
Yeah.
Au mtu fulani ni mkali kuliko Gifted na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku inakuja hata kwenu pia, si ndio?
Yeah.
Hiyo mmeshakutana nayo, na je, unahisi ina effect yoyote labda?
Naweza kasemea kwamba kwa upande wetu sisi au kwa upande wetu sisi Gifted, yani kwanza tunapenda challenge. Yani unachokiongelea hicho sisi ndio tunachokitaka.
Okay.
Yani ninavyosikia something like that, yani ndo inatuboost, kwa sababu utafanya kitu kikali kama hakuna negativity outside, yani kama hakuna challenge outside, unapataje kitu kikali? So lazima, yani lazima kama sisi hatutapata challenge, basi sisi ndio tutatoa challenge, lakini lazima katikati pale pana bubu hapa ambayo itafanya kazi iwe kubwa. As you see, yani kama utakuwa umefuatilia hapa katikati, tuliachia EP yetu, kuna vijana hapa hip hop rappers wakaachia kazi.
Okay. Yeah.
Tumeachia video ya inaitwa, yani, kwenye EP inaitwa Jua Kali, official release hiyo ina 3 weeks.
Yeah.
Tumeachia sisi leo, kesho yetu kuna msanii kafanyaje? Kaachia video.
Na yeye akaachia video.
Kaachia video. Kwa hiyo unaona kuna kakitu hapo.
Ah, hiyo naijua, inaitwa kumpandishia, tunampandishia project.
Yeah.
unapandisha kwa juu.
Tunamzima.
Yeah.
Lakini mimi naona ni jambo zuri.
Lakini sasa unaona kilichokuja kutokea ni kwamba aliyetaka kuzima kazimwa.
Ni jambo zuri.
Yani
Mimi ngoja ninyooshe maelezo.
Kwani ni msanii gani?
Ngoja
Alikuwa ni msanii.
Msanii gani?
ninyooshe maelezo. Relax. Ngoja ninyooshe maelezo.
Labda msanii gani? Subiri kabla hujaonyesha.
man, I don't snitch. Yani I don't snitch.
Ngoja ninyooshe maelezo.
I go straight, man.
Ngoja ninyooshe maelezo.
Okay.
Mnavyosema so tu EP, mimi hizo drama hizo nimeanza kuziona kuanzia kwenye remix ya Da.
Ile da challenge.
Remix ya Da Challenge.
Niliona bwana kuna msanii katoa yule mwenye virasta rasta hata afike nini anitishi.
Mm. Ah, wewe utakuwa unamzungumzia Owen Flowkiller.
Owen alitoa
Ile mwe.
Eh.
akaomba isapotiwe iende kwa Nandy, si unaelewa, na ikachelewa lakini ikaenda.
Yeah. Mm.
Yeah.
Okay.
Gifted pia sana sana niliona kwa Nillan, unaelewa?
Yeah.
Mm.
Nao akaifanya video kabisa nini fresh. Bwana Nillan hapa alikuwa anauza chips.
Ah, no. Ilikuwa samaki ukiangalia vizuri.
Samaki amesahau samaki hapa.
Samaki pale.
Ni samaki.
Yeah, yeah.
Walikuwa fish wale.
Basi mimi napenda sana chips hapo tu. Unaelewa?
Mm, yeah.
Kwa hiyo ikaanzia hivyo naye akafanya Da remix, of course na yenyewe ikaenda.
Yeah, sure, yeah.
Unaelewa mambo ya kutag nini, wana Makambako au nyanda za juu kusini, tukaenda pale
Yeah.
Mm.
ikaenda virus, unanielewa? Kwa wote walipokelewa, kitu ambacho mimi nilikuwa nakisubiri kwa hamu.
Okay. Mm.
Hivi imagine kama Nandy angemchagua mmoja wapo kati ya hawa ndugu, sijui ingekuwaje hapa mjini, yani sijui ingekuwaje.
Ingekuwa noma sasa hiyo, eh?
Lakini drummers au sipendi kuita drama, lakini mambo mengi yalianzia huko, na from there mimi ndo nikagundua sasa Nillan kumchana jamaa kwenye ngoma, na hapa wakaitana wakasema oh, sisi sijui tu beef la mziki na nini, lakini tukikutana nje ni washikaji.
Mm. Mm.
Oya, hamna kitu kama hiko.
Alafu kipo labda mimi nikwambie kitu.
Ah, okay. Yeah.
Ehe.
Hicho kitu kipo sana. Unajua, njoo nikwambie kama pale awali nilivyosema, nikasema kwamba huyu akifanya kitu kizuri, mimi lazima nitapenda.
Yeah. Mm. Mhm, mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo kimsingi kama nitakalishwa, kuna namna nitajipanga, lakini sio kwamba
Mm.
Mm.
mimi na huyu ni wagomvi.
Mhm.
Sisi sio wagomvi, lakini ugomvi wetu ni mziki.
Mm.
Tunaopambania mziki. Na of course ninachopenda kama hivyo vitu vitaendelea, vitajenga sana mziki wetu wa Makambako.
Mhm. Mm. Ya beef.
Beef za kwenye mziki zinajenga sana.
Mm. So mna beef na huyo jamaa?
Lakini mziki lipo.
Mm. Mm?
Lakini mziki anasema lipo hiyo.
Challenge lazima utafute challenge au challenge
Yani.
Ni la
usipokutafuta usitafute.
Wali simame hivi kwanza.
kimziki au in reality?
Sio la personal, sio la issues zingine personal, eh?
Wali simame kwanza. Yaani kwa hiyo tuliposema kwamba video ikapandishwa juu ya video nyingine kwamba ambaye anazungumziwa ndo kwamba mna bifu la muziki.
Nani akasema na beef la muziki? Mimi sijasema na beef la muziki.
Mm.
Ila yani naona kuna mtu ana beef la muziki. Ila mimi sijatangaza beef la muziki.
Eh.
Mimi nakumbuka mara mwisho, na nukuu
Una beef lako personal.
Uliwahi sema kwenye
mara ya mwisho nilisema I'm coming in heart. So
Mm.
alikuwa pale nikamwambia you gotta be prepared my boy. Yaani jiandae.
Jiandae. Mm. Mm.
So beef lakini ni
Nila anaongeaga sana jiandae.
Yeah.
Mm.
yeah, nikamwambia jiandae, yani kuwa makini.
Mm.
So nadhani ndo amekuwa makini.
Ilitoka rohoni.
Yani yeah, yani ilitoka rohoni kwa sababu yeah, yani mimi nilimwambia yani hapo ulipo yani
Mm.
Mm.
naona wivu.
Mm.
So kama naona wivu kuna muda nitakuonyesha kwamba unatakiwa uwaje ukiwa sehemu kama hiyo.
Mm. Mm.
Yeah.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Sasa sijui alichukuliaje,
Mm.
lakini ndo nikaona sasa hivyo. Mimi ile challenge ya Dani sio muongo.
Mm.
Niko studio nimeandika verse, nimetema verse bars 8.
Mm. Mhm.
Nimetema bars 8 kwenye beat. Huyo hapa King, our director.
Mm. Mm. Okay.
Akasema oya vipi fresh?
Mm.
Naona kuna challenge, kuna jamaa Makambako kafanya challenge. Hakuniambia nani?
Mm-mm.
Nasema ukweli.
Mm.
Mm.
I'm telling you, hakuniambia nani?
Sawa sawa.
Umeona?
Ndio.
Akanipa simu yake.
Mm.
Alikuwa yuko online. Akanipa simu yake nikaangalia, okay.
Kumbe huyo.
Nikamsikiliza.
Mhm.
Nikamsikiliza pale ametoa anavyovijua yeye vitu kawaida kawaida.
Ndio.
Nikamwambia okay.
Oh yeah.
Kawaida kawaida sasa.
Nikamwambia okay.
Mhm.
Achana naye, let's go.
Mm.
Nika pull up ya kwangu pale. Mimi nikaendelea yani kwamba kwa sababu kwanza baadhi zake hazikuniingia, niona ni mtu ambaye ile challenge ilikuwa inataka yani vitu vya mapenzi. Sasa unaingizaje hip hop kavu mle? Yani tunahitaji kumcomfort mwanamke, tunahitaji kumcomfort.
Mhm.
Sasa unaingiza
Yeah.
Kumbembeleza.
yeah, yani umbembeleze mwanamke, sasa unaingizaje vitu vigumu vile?
Hahitaji vitu vigumu.
Mm.
Nikaona vitu vya kawaida, hebu nimwachie Kado huyu.
Mm. Mm.
Yeah.
Nikamwachie huyu aende kwa Kado.
Mm.
Nika pull up ile kitu na hata ukisikiliza sasa hivi ile challenge ya Nandy, angekuwa serious, angekuwa labda Nandy kweli anatafuta kitu.
Mm.
Nilikuwa na pull up, nilikuwa nakula
Yeah.
Ulikuwa unachukua.
mkwanja ule. Nilikuwa nachukua.
Sure.
Yeah.
Okay.
Bwana hatari sana. Makambako imechangamka,
Eh.
Mm.
kusini pia kumechangamka tunapoona vijana wanakuwa na hasira na muziki, na mtu anaweka wazi kwamba alipo mwenzie
Mm.
Yeah, kabisa.
anapatamani na anamtamani pale alipo kwa sababu ajue kwamba akiwepo pale inabidi afanye nini.
Mm.
Yeah.
Lakini kama ni kwa mazuri, si ndio? Si
Ni kwa
Yeah.
ndio ni yani?
mazuri.
Hata siku moja labda project ikibidi ifanyike mnaweza mkafanya. Ikitokea sasa inabidi mfanye labda
Na
Kama mlivyofanya Makambako
nyie kama Gifted.
Kwa sababu sio ugomvi.
Cypher.
Yeah.
Kwa sababu sio ugomvi, kwa hiyo ni jambo rahisi tu.
Sawa.
Sisi tutapenda, lakini labda si unajua mioyo tumetofautiana, labda yeye asipende.
Okay.
Lakini sisi tunapenda kwa sababu
Nila ni mbona hujajibu?
Na bado anafikiria.
Mimi nacho yani
Au akisema huyu amesema.
pacha nikisema mimi nimesema.
huyu akisema amesema, lakini kuna ukakasi kidogo, katikasi kidogo.
Kuna ukakasi.
Ngoja Nillan, nakuuliza swali IG. Flowkiller saizi akataka tufanye ngoma Gifted na yeye. Unasemaje?
Haiwezekani.
Yani kama kawaida, kama hivyo kama amesimama pale, naomba jiandae. Yani tuko humu sehemu moja, lakini jua kabisa kwamba mimi sitaki tuonekane hii ni collaboration, like tulikaa wote tukaandika afu tukaweka idea ikae pamoja afu itoke.
Ajiandae.
No, yani nitakuja
Jiandae.
Okay.
kivyangu kwenye hiyo ngoma, nitakuja kivyangu na uje kivyako, kwani sitaki tuingiliane, lakini nataka
Yani?
Kumbe hapo hamna shida.
Asia, leo nimekutana na Owen Kila, leo nimekutana na Owen. Ilikuwa kazini, akapita pale. Yani si ni washikaji yani. Akapita pale, kasimama MIG na kwaje kama akapena mkono pale, nikamwambia vipi? Nimeona cover pale unaingia leo Lama, nikamwambia yeah. Sasa mbona uko hapa? Nikamwambia ah, mwanangu hapa nakimbizana na muda, nimalizeni kwanza na mshua kwanza ya niaweke safi afu then ni pull up, nikamchukua huyu jamaa wangu tuondoke. Akaniambia bless up mwanangu, mimi naingia hapo Keystone. Yani tuko poa, lakini yani sio washikaji, lakini ikiingia kwenye swala la sound ya bufa poa.
Washikaji. Muziki ni maadui. Mnafanya kazi na Mkwizo au hamfanyi naye kazi?
Yeah.
Dano.
Tunafanya naye. Kwa nini tusifanye naye?
Alafu najua mimi nitaka niulize hapo kwa sababu gani? Kati ya maproducer ambao naamini wanafanya pia poa kwa Makambako na wanafanya
Yeah.
Yeah.
muziki wa hip hop fresh.
Wa hip hop wewe na.
Sijaona kazi yake ambayo kaifanya kwenye EP yenu Love and Lies. Yaani sijaona kama kuna kazi kaifanya mle ndani.
Basi kwa hilo hapo sijui nilisemeje, lakini ni vile tu ambavyo labda ni mood au vibe ambayo sometimes inaweza ikatutokea tu kwamba hata wewe unaweza ukafika tu studio ukakuta biti labda zipo 3 au 4 ukasema hivi, hizi biti ngoja, lakini huja concentrate kwamba inabidi ufanye na producer fulani labda. Si unajua?
Okay. Yeah.
Lakini sisi tuko poa tu. Popote tutafanya kazi, swala tu kazi ziwe kali ziende.
EP yenu mmeifanyia wapi?
Tumefanyia malengo bana.
Ah, Malengo. Okay. Which is Nillan alikuwa anasema, is it Eric? Ni Eric eh? Anaenda na kurudi. Eric yuko Njombe.
Yeah.
Yes, yuko Njombe.
Maisha yake na biashara zake ziko Njombe.
Ndio.
Nyinyi hapo mko Makambako.
Yeah.
Haiwasumbui kufanya kazi na mtu ambaye yuko mbali na nyie, au ndo connection,
Hapana.
Yani katika mtu ambaye tunaweza tukasema ni mtu ambaye anajitoa sana na anachokifanya ni anakipenda ni brother Eric, kwa sababu
communication and mawasiliano tu?
Yes, of course.
anaweza kapiga tu simu hivi kwamba oh my G, mnafanyaje, mko poa, mko poa, lini mtakuwa free? Tukasema like tuko free, okay, njooni Njombe tuongee, au labda tu chill tuongee.
Okay.
Tunapanda gari, tunashuka, tunaongea, tunapanga mipango. Yani akili ana private car, so akiwa yeye yuko free ku pull up ni swala. Maana hata angekuwa Makambako pia bado ingekuwa ni ugumu, kwa sababu kazi yake anayoifanya maana yake ni weekend, yani muda wake wa kazi unaisha saa ni weekend ndo anakuwa free. Kwa hiyo hakuna utofauti na ambavyo yuko Njombe, lakini akiwa free yani yuko poa.
Lakini mara nyingi kama tu jamaa alivyokuwa anasema tangazo kwamba ujue dunia saizi ipo kiganjani.
Yeah.
Sidhani kama utashindwa kufanya kazi zako eti umetulia ofisini uanze kufuata watu na bodaboda, oya uko wapi saizi simu inalia. No. Unaweza tu ukatengeneza tu mambo yako ki internet na nini, ukamiti na mtu yupo Uganda, Kenya, wapi. Afu easy tu mambo yanaenda. Kwa hiyo mshikaji kuwa Njombe na kufanya kazi na sisi ni easy tu.
Okay.
Ni swala rahisi sana.
Yani simu moja.
Ni simu moja kama mambo ya WhatsApp sio na nini, hizi mambo yanaisha.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Mimi ningependa tuisikilize track moja kwanza kutoka kwenye EP. Baadhi ya track pia ku review kidogo EP na vitu kama hivyo, au sio eh?
Yeah.
Hivi kwa upande wenu ngoma yenu ambayo ni favorite nyewe wenyewe ni ngoma gani kwenye EP?
Sijui kwa Tima Boy, ila kwangu mimi ni Jua Kali.
Jua Kali.
Jua Kali.
Okay, kwa nini ni Jua Kali?
Sababu kwanza ile ilikuwa ni idea yangu ambayo mimi ndo nilimpelekea Tima Boy.
Yeah.
Na pia ilikuwa ni moja ndio ngoma ngumu ambayo imefanywa, yani tuliopata shida kuifanya kwenye ile EP yote.
Okay.
Yeah, kwa sababu tuna combination ya wanawake pale ndani wanaongea. Like ile ni ngoma ambayo inazungumza kwamba mimi ni mwanaume ambaye nimekuwa mwanaume mlevi, mtu ambaye sina michongo maalum, so mwanamke wangu akawa amechoka hizo drama. So ile siku narudi maskani nakuta mwanamke wangu ndo anatoka, yani mimi nafika yeye ndo anaondoka. So analiona bega linakokotwa.
Kakusanya na mabegi. Yeah.
Yeah. Akawa ananichana sasa.
Noma sana hiyo.
Yani kwa zile basi ambazo nimezimba mimi, nimevaa mimi uhalisia wa mwanamke, Anayenichana mimi kuhusiana na mambo yangu mimi nayoyafanya. So ilikuwa ni ngoma ngumu kwa sababu tulikuwa tunamhitaji mwanamke pale apite zile, then akapita mwanamke wa kwanza akaishia njiani akasafiri.
Okay.
Tukamtafuta wa pili akapita kidogo, then pia ngoma imechukua kama almost wiki 3 hivi mpaka inaisha yani.
Noma sana.
Yeah, ilikuwa ni mmoja kati ya kitu ambacho hawakuniamini sana mpaka kilivyoisha ndo wakaja yeah.
Ni reality ulichokimba au ndo
Sawa. Kwa
Ni moja ni ubunifu, lakini ni kitu ambacho nilipitia, lakini sio kote yani.
ubunifu? Kweli?
Masuala ya kuachwa na mwanamke hayo ni reality.
Umeyapitia.
So niliingiza kwenye story ya watu wengine, no, ya mwanangu mmoja hivi, siwezi kumtaja jina.
Okay.
Nikajumlisha na vyangu nikapata kitu.
Okay.
No.
Yeah.
Kuna namna fulani na mimi pia nilikuwa nataka nijue, kwa sababu unajua tulifanya ile ngoma na mimi nikaivaa.
Nice.
Yeah.
Unajua kitu ambacho kimenifanya mimi nifanye ile ngoma kwa feeling kubwa sana.
Ah, okay.
Nimeandika nikiwa na feel kama kweli mwanamke kama anavyomzungumzia. Kwa hiyo kuna kitu fulani nitaka nikijue kwa.
Yeah.
Nitaka nikuulize lakini sijawahi kukuuliza. Nitaka kusema dogo, ili jambo
Yeah.
Yeah.
umewahi kulipitia? Nikakosa muda, lakini pia swali lilo kuuliza hapo anti ni nzuri sana kwa sababu umenipa majibu ya vitu ambavyo kwamba kuna namna fulani alipitia lakini kuna namna pia hajapitia, kwa sababu ni msanii, kuna vitu amechukua huku
Kwa umegundua ni kweli. Ni yeye.
Yeah.
na kule.
Kuna namna fulani inakuwa based on true story kwa asilimia fulani.
Yeah, there's yeah.
Yeah.
Ah, okay. Na kwa upande wako mshikaji wangu vipi?
Na ndo ngoma pekee na mimi nafikiri ambayo nilifeel, kwa sababu katika ngoma zote ambazo nilifanya kwa feeling nzuri, nikakaa nilivyomsikiliza na jinsi ambavyo alikuwa anaitilia nguvu, kwa sababu tulimtafuta yule bibie, mimi ndo nikatoa maamuzi nikamwambia kwa nini tusifanye tu wenyewe bila huyu bibie?
Yeah.
Jamaa elewi.
Jamaa akanambia hapana, lazima bibie awepo ili nikasema kwa nini anatumia nguvu, na ikapita kweli wiki 3 ngoma tujaikamilisha. Nikasema sasa dogo, kwa nini tusimalize? Akasema basi tutafute bibie mwingine. Nikasema sawa, lakini yeye bado mawazo yake yakawa hivi, verse ambazo alipita alikuwa anahitaji apite mwanamke.
Okay.
Mwanamke wa kwanza alijitahidi akafeli.
Yeah.
Kwani ulikuwa unawaita Madia X au tu ambao hawahusiki?
I know. Yani
Maana Madia X nao ndo wangefanya vizuri, unajua zile.
Yeah.
Wangekuchana vizuri.
at least yani mimi ambacho ile ngoma nilikuwa nakitaka kikubwa kwamba baadhi zangu mimi ambazo naanza kueleza, kwa sababu ile nyimbo nasema naliona begi linakokotwa, chozi linadondoka, taki geuka nyuma mbele anaondoka, namuuliza tatizo nini, ananiambia unaongea sana, uongee kuhusu pesa, unaongea nini? So kuanzia hapo unaongea sana, uongee kuhusu pesa, unaongea nini? Nitaka apite mwanamke mpaka mwisho. Lakini yani for the God's sake
Okay.
Yeah.
nilimkosa.
Wakashindwa.
Nilimkosa, yani walijaribu nikaona wananiharibia.
Lakini pia of course mapenzi yanatesa kila mtu.
Yeah.
Kilichonifanya niingie vizuri mule kama idea ndo niliitafuta mimi ni hayo hayo mapenzi pia yanatesa wengi.
Na wewe sasa ukatafuta ya kwako.
Nikasema ngoja niwatulize.
Mambo ya heartbreak.
Niwatulize kwa sababu mwenyewe na mke wangu ametulia nyumbani, tuna majukumu sometimes tunaenda tofauti tofauti na nini.
Okay.
Nikaona kweli hii idea nzuri, ngoja niwasuluhishe kwa sababu mimi mama mtu nyumbani tuko sawa. Nafikiri saizi ananisikiliza hapo.
Aha. Okay.
Okay, yeah.
Anaelewa kwamba nampa shavu.
Unampa mashavu.
Unajua time linakimbia sana.
No, no. Yeah, sure.
Gifted wako ni building, na kwa mara ya kwanza tumepata nafasi kupiga nao story kupitia 101.3, vingi tumevijua, si ndio?
Yeah, sure.
Lakini pia naamini ni kundi ambalo jipya mwaka huu 2024 limeanza. Nila ni kwa nukuu ambayo nimemnukuu anasema hakujawahi kuwepo na kundi la hip hop, hili ndio kundi la kwanza,
La kwanza.
Kabisa yani.
Yeah.
si ndio?
Yeah.
Kwenye new generation. So labda vingine vya kumalizia malizia ndugu yangu Jamii King.
Kwanza tumeona video ya tayari ya Jua Kali, eh?
Yeah. Yeah.
Bado video zingine za kwenye ngoma, I mean kwenye EP ya Love and Lies, hatujaona video zingine pia.
Yeah.
Plani ziko vipi?
Na wameanza na hiyo kwa sababu wanaipenda.
Wanaikubali.
Ehe.
Yeah, kwa plan pia zipo na nahisi baada ya wiki 2 au 3 tutaachia official list ya ngoma nyingine. Sijui nitoe exclusive,
Inabidi utupe exclusive.
nisitoe.
Uachie iwe surprise.
Itakuwa surprise. Yeah, itakuwa surprise.
Iwe surprise sana.
Oh yeah.
Ila yeah, the best song, yeah, the best song with you.
Okay.
Yeah, tuishie hapo.
Nice. Nice.
Tuishie hapo. Yeah.
Bwana, sawa sawa.
Bwana, jumbe nyingi sana. Wewe unasema Nila Fatima Makambako ni msanii wa hip hop, ni mkali kuliko wasanii wengine wote wa hip hop kwa miaka ya hivi karibuni. Anaitwa Masenga JR. Huyu anasema huyo jamaa mbona kama bongo bahati mbaya hivi, hicho Kiingereza. Anaitwa Azizi Keimanga hapa.
Oho. Namna gani basi?
Okay, huyu anasema yes, ukitaka ushinde lazima ujihukumu au ukosoe.
Yeah.
Mshika. Nilani anataka kama kufunguka hivi, anaitwa Alisa Mfusi tokea Saja Mnadani. Huyu anasema Mkuzi yupo studio gani? Kontawa Wangamanga MK. Mkuzi yupo ni Sweet, eh? Sweet Record, eh?
Sweet Sound.
Sweet Sound. Huyu anasema hao jamaa mbona kama Bongo Bahati Mbaya, nadhani ni okay, jamaa Bongo Bahati Mbaya. Huyu anasema vipi kuhusu mgogoro wako na Oe? Maana Makambako Cypher kama hivi umejibu.
Ya, hiyo nishaijibu.
Ameshatujibu.
Ushaijibu. El Olama mnasikika vizuri sana kaka zangu na dada zangu bila mawimbi yoyote. Naitwa Safari Kombola au mtoto tokea Mbalali Mbeya huku Usangu kwenye mchele mwingi. Tunawasikia kwa uzuri. Aida Nyalanga kutokea Limseni, wakaze buti au jamaa wasikate tamaa. Naitwa Mala Kingesi kutokea Ujindile. Huyu anasema Edo Nano Stani Kivambe.
Anasema wakaze buti? Hawafuatilii vizuri.
Buti shakaza, buti shakaza, hapa ni kuondoka tu.
Washakaza buti hao mpaka basi.
Wewe buti lishakazika ile.
Hawasikilizi vizuri.
Yeah.
Bwana, moja mwisho huyu anasema we Sinju, tatizo wasanii wa Makambako waamini, siku nyingine wawe na imani wafike kwa Mtume Anthony Mkane. Anaitwa Anta kutokea Udonja.
Tena.
Sometime unaenda tu pale unakula baraka zako,
Amina, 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 amina.
Yeah.
si ndio?
Kabisa.
Unajua unasemaga ukiwa eti unaimba yoyo, unaenda na yoyo hizo hizo, unapigwa pale neno, unapigwa neno.
Live.
Umeona? Bwana, hip hop nimewakubali. Frank Jogolo kutokea Mbembe.
Okay. Haina noma. Sasa Queen Shiva, unaonaje leo washikaji zetu ndo watupe quote of the day after step?
Ndio. Thank you.
Au mimi nataka Gifted watupe quote of the day leo.
Umeniwahi, Watupe, yes, watupe maneno ambayo tutaishi nayo kama
Yeah.
Wataishi nayo watu.
vijana, kama nini.
Nukuu ya siku, nukuu ya siku, quote of the day.
Au tunafanyaje?
Wanaanza hapo kutupa nukuu.
Mimi nataka leo mtupe neno lolote la inspiration.
Na uzuri wanatusikiliza, kwa hiyo wakisikia nukuu ya siku wanaelewa.
Liende labda maybe kwa wasanii, kwa mashabiki, mtu yeyote tu.
Au mapenzi au wanaongelea lolote, lolote lile.
Yeah. Nachoweza kusema mimi ni kwamba kabla
Usikie Kiingereza sasa.
ai ndo nataka sasa niongee. So ambacho nasema nataka kuambia yani ndugu zangu wote, iwe mziki, iwe biashara, iwe chochote kile ambacho unatamani kukifanya, iandae akili yako, kuwa tayari hata kama una matarajio ya chochote mbele yako.
Okay.
Yani kama wewe ni mfanyabiashara, basi kuwa na matarajio makubwa hata kama biashara yako ni ndogo. Kama wewe ni mwanamuziki, basi jiandae, yani jiandae, jifue, hata kama huoni kama kesho kesho kutwa nitafanya ngoma au nitakuwa na management au nitakuwa na nini, jiandae kwa sababu haujui siku wala saa ambayo utahitajika au utahitajika kuonyesha kitu chako au kipaji chako. So hiyo imenitokea mimi, ndo maana nimewaambia na ndugu zangu. Mimi nilikuwa prepared hata kabla sijajua kama hivi kesho nitaenda kurecord ngoma au nitakuwa chini ya management, yani sikujua, ila nilikuwa ready.
Utakuwa mkubwa.
So nilipoambiwa fanya nikafanya na watu wakaona, kwa sababu nijitayarisha hata kabla kujua. Kwa hiyo kuwa tayari, jiandae.
Nice.
Oh yeah.
Noma sana hiyo.
Bwana, unaambiwa wewe mfanyabiashara au mwanamuziki kuwa tayari kupata matarajio makubwa hata kama kwa muda huo still upo kujitafuta.
Yeah.
Si
Mimi
Yeah.
ndio
yes, na
Nice.
I got it.
pia kuiweka S yake ndogo kuisummarize ni kwamba ukianza chochote anza kwa ukubwa.
Yeah.
Ndio? Yeah.
Yani
Ukianza chochote
Yaani anza kwa ukubwa.
kabisa yani.
Yaani mtu akimuona Nillan aloanza, Tima Boy alivyoanza na saizi asiseme wasianza.
Jiandae.
Unajua unaziona zile picha za Diamond alivyokuwa na Diamond wa saizi.
Yeah.
Vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Anza kwa ukubwa.
anza kama ulikuwepo.
Yaani mtu asikufananishe wa zamani na wa saizi.
Nice.
Yes.
Hiyo imekuwa poa sana hiyo. Au Tima pia.
Tima Boy. Bado Tima Boy atupe ya kwake.
Au nianze na Tima Boy.
Tima Boy.
Yeah.
Yes,
Tima Boy.
Oya, nilipata shida kuisikia hiyo kwenye cypher.
unapotamka
Tima Boy.
uliipata lakini.
Nilipata.
Mimi nashukuru sana, lakini pia
Sorry, kabla hujaanza.
naam.
Next time kwenye cypher au ngoma chochote kile, wakupe nafasi kama ilivyosikika ile It's Nillan na wewe inasikika Tima Boy.
Tima Boy.
Yes. Aha.
Yes, lakini pia mimi nianze tu kwa sababu naweza kumuita pacha kimziki pia.
Ndio.
Lakini alichokiongea ni kitu kizuri, lakini mimi nianzie huku ambako kumetufanya sisi tuonekane na mpaka saizi tuko hapa.
Okay. Ndio.
Of course kitu kikubwa tu ni kujiamini kile ambacho unakifanya. Ukiamini unachokifanya utawaaminisha watu kwamba unafanya. Kwa kila mtu atakupokea kutokana na vile ambavyo umejileta.
Ukijileta kwa udogo kila mtu atakuchukulia mdogo.
Kwa udogo wako.
Yeah.
Lakini pia nizungumzie kwenye utofauti wa wasanii, tusiwekeane utofauti wowote. Sisi wote tunaipambania Makambako. Basi tuivae bendera ya Makambako, tunywe maji ya bendera.
Thank you.
Ehe, tuipende tu, tupende kitu ambacho tunakifanya. Kwa hiyo kimziki, hata kama kina Flowkiller wapo online sasa hivi, waseme tu bwana Tima Boy tupo pamoja, na hata cypher itakayokuja na najua tutakuwa pamoja. Kwa hiyo tusiwekeane tofauti zozote. Basi tutengeneze tu ushindani wa mziki mzuri, kwa sababu naamini hii cypher ni shida sana. Hapo ukifika Njombe, ukifika Iringa, ukifika wapi ni shida
Yeah.
Imeenda.
sana. Kwa hiyo kwa umoja wetu tuendeleze hichi kitu.
Noma sana.
Makambako siku moja itakuwa na jina kubwa sana. Unajua Njombe ni mkoa, lakini pia Makambako inasumbua kuliko mkoa.
Inajitegemea, inajitegemea. Makambako usifananishe na sehemu nyingine.
Okay, kwa hiyo tufanye tu kwa ukubwa.
Mimi Makambako naita Southern Angels.
Okay.
Southern Angels.
Bwana sawa.
Basi nilo.
Sisi tumemaliza na tusepe pia.
Okay. Ndio.
Yeah.
Jamie_KingTZ pale kwenye Instagram.
Yes.
Tunaenda hivyo.
Queen Shiva 255.
Bwana Sinju Mwamba hapa imetisha sana hii.
Yeah. Gifted TZ pia au vipi eh?
Yeah, wanapatikana hizo.
Instagram huko YouTube andika Gifted, Jua Kali, Ngaba na midundo mingine kibao utaenjoy kwenye platform hizo.
TZ.
Yeah.
Oh yeah.